Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Khamis Abdalla Saidi amesema hatamvumilia mkandarasi yoyote ambaye atakwenda kinyume na makubaliano ya mikataba. Katibu ameyasema hayo katika ziara yake ya kutembelea miradi ya ahueni ya Uviko 19 inayotarajiwa kukabidhiwa hivi karibuni. Amesema kuwa watachukua hatua za kisheria kulingana na mikataba ili kuhakikisha kila mmoja anafanya wajibu wake. Aidha, amesema wamekuwa wakitumia jitihada kubwa za kuhakikisha wanasimamia ipasavyo miradi hiyo, hivyo kwa yeyote atakayekwenda kinyume, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
Kwa ujumla majengo yote yamekamilika. Ni mkandarasi mmoja tu kwenye mkataba wa awali ambaye hajakamilisha, na mimi leo hii namtolea barua mshauri mwelekezi wetu atupe maelezo kwa nini hakukamilisha kwa wakati, na ikibidi tutachukua hatua kwa mujibu wa mikataba. Na nimetembelea kazi, kuna baadhi ya maeneo zinaendelea vizuri, lakini kuna baadhi ya maeneo kama hapa Makangale hali ni kama wakandarasi hawapo site kabisa. Kwa hiyo inabidi sisi wizara tufanye maamuzi magumu, na mimi ndio nafanya maamuzi magumu. Nimetoa nafasi ya mhusika aje kuonana na mimi nikiwa hapa kisiwani Pemba kati ya leo na kesho. Akishindwa, mimi kazi ya ziada nitatafuta mkandarasi mwingine na kumpa kazi ili kazi kamilike. Januari skuli hii hapa, watoto waingie, kila kitu kiko tayari. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa ya uwezo nadhani wakati mwingine na spidi ya wakandarasi wetu hapa za Pemba au Zanzibar katika kufanya kazi hizi kwa wakati. Nafikiri litakuwa ni somo kwao na ni somo kwetu sisi kwa namna gani tunatakiwa tuwasimamie kwa ukaribu wakandarasi ili waweze kukamilisha kazi ambayo wamepewa. Sisi tumewaelekeza kwamba wafanye kazi saa 24, wajitume, lakini katika kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo tutaendelea kupush, tukiona kwamba hawafanyi tutaangalia mkataba inasemaje, na pale inapobidi tutachukua hatua za sheria.
Kwa upande wake, afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Mwalimu Mohamed Nassor Salim amesema kama wizara imeamua kufuatilia miradi kwa karibu ili kuipata kwa wakati uliokusudiwa. Aidha, wamesema kuwa malengo ya wizara ni kuhakikisha miradi hiyo ifikapo Januari iweze kutumika kwa wanafunzi kujisomea.
Ile unasema wengine wanasema mwanzo mgumu, lakini mwisho ndio mgumu. Kwa hivyo tumeamua kusimamia, tumeamua kufuatilia kazi kwa ukaribu ili tupate kazi zetu ndani ya kipindi kifupi. Pia neno la wizara, tamko la wizara ni sheria. Haya mambo yanakwenda kisheria, mambo ya constructions yanakwenda kisheria. Kwa hivyo tumekwenda nao hawa kimikataba, hatukwenda kienyeji. Kwa mikataba itatuelekeza nani akifanya nini, hatua inakuwa ipi, nani akikosea wapi, taratibu zitakuwa. Na ndio maana nikasema kwenye ziara hii tumechukua mwanasheria wetu. Kwa hivyo yeye ndio atatuelekeza. Kwa mfano kama hapa tumekuta site haikutufurahisha, kwa hivyo sheria ndio ambayo itatuelekeza nini cha kufanya.
Naye mhandisi wa Wizara ya Elimu Hamis Rashid Mtara amesema licha ya ujenzi huo kuendelea vizuri, lakini bado kuna wakandarasi wengine hawakuwajibika kama ilivyotakiwa. Ziara hiyo ya kikazi kisiwani Pemba ya kutembelea miradi ya elimu ya Uviko 19 ambayo baadhi yao inatarajiwa kufunguliwa katika shamra shamra za sherehe ya Mapinduzi, ambapo katibu mkuu alitembelea na kukagua katika skuli ya Muambe, skuli ya Pujini, skuli ya mahitaji maalum inayoendelea na ujenzi Pujini, Ambasha na Makangale. Fatma Suleiman, Jicho Letu TV, TZ Online.